Bana, mambo vipi? Ni Heavyweight Dula hapa mara nyingine tena tunakutana kwenye channel yetu pendwa ya Simba Pro. Na kama unavyojua, Simba Sports Club inakaribia kwenda kucheza mchezo wake wa kwanza dhidi ya FC Bravos do Maquis, mchezo wa kwanza katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, na tutakuwa tukivaana na Waangola hawa, klabu ya FC Bravos do Maquis ambao wanashiriki kwa mara ya kwanza kwenye hatua hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa mimi Heavyweight Dula bana, nitakupitisha kuanzia mwanzo hadi mwisho ili uweze kufahamu hawa FC Bravos do Maquis ni timu ya aina gani, historia yao, ubora wao, udhaifu wao na kila kitu ambacho unahitaji kujua, kwa sababu kabla kuenda kuvaana na mpinzani wako lazima kwanza upate picha halisi ya mpinzani ambaye unaenda kukabiliana naye, ni mpinzani wa aina gani. Unajua Simba Sports Club kila mtu anaijua Simba Sports Club, ubora wake watu wanaujua, viungo wake Debora Fernandes na wengine wengine pale katikati, wakina Jean Charles Ahoua, kuna kina Mutale, kuna kina Leonel Ateba. Simba watu wanaijua effectively. Sasa tunataka kujua, je, wapinzani ambao Simba wanaenda kukutana nao hawa FC Bravos do Maquis ni wapinzani wa aina gani, au sio? Kwa hiyo kama unataka kufahamu basi tulia hapo hapo. Mimi Heavyweight Dula ndo kazi yangu hii kukuletea taswira, picha, records pamoja na mambo mbalimbali ambayo unatakiwa kuyafahamu kuhusiana na FC Bravos do Maquis. Lakini kabla ya kufika huko kote, kuna group letu la WhatsApp. Kama bado hujajiunga ndugu yangu, unachelewa, unachelewa, unachelewa. Cha kufanya ni kutuma message kwa namba 0626629644. Wewe tuma message tu, message yako ikionekana basi utaweza kupewa utaratibu wa jinsi gani ya kuweza kuungwa kwenye grupu letu la Simba Pro, au sio? Okay. Tuingie sasa moja kwa moja kuwatazama FC Bravos do Maquis ambao ndio wapinzani wetu kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Of course klabu hii imeanzishwa mwaka 1983. Sio kongwe sana lakini sio klabu changa. Lakini kwenye swala zima la kutoa mataji sio klabu ambayo imezoea kutoa mataji, kwa sababu historically wametoa taji moja tu ambao ni Angolan Cup mwaka 2015, ambako finali waliweza kucheza na klabu ya Sagrada Esperança Agosti 31 ya mwaka 2015. Of course katika dimba la Estadio Conquis, na of course hii inakuwa taji lao la kwanza mwaka 2015 wakishinda kwa ushindi wa bao 1-0 na kuweza kufuzu kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kutokana na changamoto za kiuchumi ambazo klabu hii ilikuwa ikikumbana nazo kipindi hicho, waliweza kuitupilia mbali hiyo nafasi na kuweza kuwapa mwanya hawa Sagrada Esperança ambao ndo walikuwa ni run up, manake wana finali, kuweza kuchukua nafasi hiyo ya kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika mwaka 2016, na ikawachukua hawa FC Bravos do Maquis miaka 6 baadaye mpaka kuja kushiriki tena katika hatua za awali za kombe la shirikisho barani Afrika mwaka 2021, na hii ilitokana na kumaliza katika nafasi ya tatu katika msimu wa 2019-20 nyuma ya Petro de Luanda pamoja na Primeiro de Agosto, na ikiwa ndo nafasi kubwa zaidi kuwahi kushika toka mwaka 2013 ndo waliwahi kushika nafasi hiyo, umeelewa, na kuweza lakini vile vile mwaka 2016 waliweza kucheza Angolan Super Cup. Umeelewa, baada ya kuchukua kombe la Angolan Cup waliweza msimu unaofuatia waliweza sasa kucheza Angolan Super Cup, maana yake wanamchukua bingwa pamoja bingwa wa Girabola pamoja na bingwa wa Angolan Cup kutengeneza ile Super Cup. Lakini wakati wanacheza hii, ni kukumbusha kitu kimoja, walikuwa wameshuka daraja kwa sababu kama nilivyotoka kukwambia walikuwa wana changamoto za kiuchumi mwaka 2015. Kwa hiyo msimu ulivyomalizika waliweza kushuka daraja, na walivyocheza michuano hii ya Angolan Super Cup walikuwa wanacheza wakiwa katika timu ya daraja la kwanza na kuweza kufungwa mabao 6-0 dhidi ya Recreativo de Libolo na kuwa kipigo kikubwa zaidi kwenye historia ya Angolan Super Cup toka kuanzishwa kwake. Hawa jamaa wanashikilia rekodi ya kupigwa kipigo kikubwa zaidi. Lakini msimu uliopita hawa jamaa wameshika nafasi ya 8. Of course ni nafasi mbaya sana na wameshika nafasi hiyo kwa mara ya kwanza toka mwaka 2018 waliposhika nafasi kama hiyo, au sio? Hiyo ni picha tu ya jinsi gani ambavyo hawa jamaa wapo. Lakini tuje kwenye current form, manake msimu huu so far wamecheza michezo 11 na wako katika nafasi ya 6. Wameweza kushinda michezo mitatu, wameweza kushinda michezo mitatu, wametoa sare 6, lakini wameweza kupoteza michezo miwili. Lakini wastani wao wa kufunga na kuruhusu mabao ni kama unafanana fulani, kwa sababu wameweza kufunga mabao 11 na wameweza kuruhusu mabao 10, au sio? Sasa Hii kwa haraka haraka unapata picha kwamba ni timu ambayo ina wastani mzuri kidogo kwenye kufunga, kwa sababu katika michezo 11 wamefunga mabao 11, maana yake wastani wa kufunga bao katika kila mchezo. Na katika ligi kuu nchini Nigeria bora ni timu 4 pekee ambazo ndo zimefunga mabao mengi zaidi kuzidi hawa FC Bravo do Maquis ukiongozwa na Wiliete FC ambao wamefunga mabao 23 na ndo wanaongoza msimamo wa ligi wakiwa na alama zao 23 baada ya michezo 11. Wanafuatiwa na Petro de Luanda ambao wamefunga mabao 16 wakiwa na alama zao 23 katika michezo 9. Kwa hiyo wana faida ya michezo miwili mkononi. Tuachane na hayo, tuje kwenye ubora wa hawa FC Bravos do Maquis. Of course wana ubora kwa sababu katika hatua ya knockout qualification kabla ya kuingia hatua ya makundi wameweza kukutana na timu mbili ambazo ni timu zenye vikosi vizuri. Unazungumzia Coastal Union ambayo waliweza kuwafunga kwa aggregate ya mabao 3-0, lakini bila kusahau waliweza kuwaondosha FC Eloi Lupopo ya nchini DR Congo, of course umenielewa, na wameenda kuwaondosha nyumbani kwao kwa ushindi wa mabao 2-1. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba kwanza katika michezo minne ambao wamecheza kwenye qualification wameweza kuruhusu bao moja pekee, lakini wana clean sheet 3, lakini vile vile ni timu ambayo inaonekana inachukua tahadhari kubwa chini ya kocha William Soares, inaonekana inachukua tahadhari kubwa especially wanapocheza katika michezo hii ya kombe, maanake michezo ya knockout. Sasa ubora wao uko wapi? Huyu kocha William Soares kwenye build up yake hupendelea zaidi kuwajaza wachezaji wengi katika eneo la katikati, na ili kuweza kufanya hili jambo kuwa rahisi hupendelea zaidi mafullbacks wake wawili. Hapa namzungumzia Estevao Ferreira pamoja na Hinigo Kapitango kuweza kusogea juu kidogo na kuungana na wachezaji wengine kwenye eneo la kiungo ili kutengeneza namba kubwa kwenye eneo la kiungo na kuwafanya sasa timu pinzani na wao kuweza kujaa wengi zaidi kwenye eneo la katikati. Tafsiri yake ni kwamba wanaacha space kwa mchezaji wa pembeni sasa huyu Koitseno Abednego ambaye amekuwa akifanya mikimbio maeneo ya pembeni, na kama unavyojua wachezaji wa FC Bravos miongoni mwa silaha kubwa ni pamoja na walinzi wake wa kati. Hapa namzungumzia Samuel Neves Ebangui au kwa jina maarufu wanamuita Sami, lakini Ruben Constantino Aderito wana uwezo mkubwa sana wa kupiga mipira mirefu nyuma ya safu ya ulinzi, especially huyu Sami ambaye katika mchezo dhidi ya Coastal Union utaona aliweza kupiga mpira mrefu kwa sababu kama ambavyo nimetoka kuelezea wachezaji walikuwa wengi eneo la katikati, na hivyo kuifanya Coastal Union ambao walikuwa kwenye structure yao ya 4-4-2 kuzuia na kujaa wengi katika eneo la katikati. Sami anaangalia pembeni, anamwona Abednego anafanya movement, anaachia mpira kwa nyuma safu ya ulinzi, na Abednego anaweza kuwahi ule mpira, na kutokana na uwezo wake, kasi yake na skills zake anaweza kumtoka maka wake na kuingia kwenye eneo la hatari na kuweza kumpasia Joe Paciências ambaye anaweza kufunga bao. Kwa tafsiri ya haraka haraka ni kwamba miongoni mwa silaha yao kubwa ni pamoja na kushambulia eneo ambalo linapatikana nyuma ya safu ya ulinzi. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo Simba wanapaswa kwenda nalo au kulizingatia especially wanapokabiliana na hawa FC Bravos de Maquis ni kwamba wanatakiwa kuzuia au kuzisoma zile runs ambazo zinafanywa na wachezaji wa FC Bravos de Maquis. Of course hapa namzungumzia mtu kama Francisco Kabwena, Estevao Ferreira pamoja na huyu Abednego mwenyewe, watatu ambao mara nyingi wamekuwa wakifanya mikimbio nyuma safu ya ulinzi pamoja na mshambuliaji wa kati Joe Paciências ambao wamemsajili akitokea Cape Town City msimu huu. Hii mikimbio mara nyingi wanakuwa wanaifanya nyuma safu ya ulinzi kutokana na kwamba wana uwezo kwanza wana kasi, wana uwezo mzuri wa kuexploit maeneo yanayopatikana nyuma ya safu ya ulinzi, lakini kama haitoshi wanapata huduma kama ambavyo nimetoka kukuelezea. Ma center backs wawili wa FC Bravos de Maquis wana uwezo mkubwa wa kupiga mipira mirefu nyuma ya safu ya ulinzi, lakini kama haitoshi pia wanapata huduma pia kutoka kwenye eneo la kiungo kama ambavyo pasi hii imetoka katika eneo la kiungo kutoka kwa kiungo Francisco Mata kwenda kwa mshambuliaji huyu kiungo mshambuliaji Francisco Kabwema ambaye aliweza kufunga bao la pili. Kwa hiyo ni sehemu ya kuzingatia sana. Kwa hiyo kocha Fadlu anatakiwa atizame mbinu zake jinsi ambavyo anatakiwa azuie hawa FC Bravo de Maquis kwenye namna hii ya kushambulia. Lakini dhidi ya katika kuonyesha kwamba hawa wanapenda kuexploit eneo nyuma ya safu ya ulinzi dhidi ya FC Lupopo katika mchezo wa qualifying pia, kwa sababu hapa tulikuwa tunatizama case study katika mchezo dhidi ya Coastal Union. Katika mchezo dhidi ya FC Lupopo utaona jinsi ambavyo walikuwa wana approach, wanafanya ile build up yao. Kwanza walijaza wachezaji wengi eneo la build up, takriban wachezaji 6, na kuwafanya sasa wale FC Lupopo kuweza kushawishika na kuweza kuja kupress. Wanapokuja kupress, tafsiri yake ni kwamba wanaacha eneo kubwa nyuma ya safu ya ulinzi. Kwa hiyo kinacho Nyuma ya safu ya kiungo au na safu yao ya ulinzi, kwa sababu wanafanya ile high pressing, manake hata safu yao ya ulinzi inasogea juu ku maintain ile high defensive line na kuacha space nyuma yao baina ya safu yao ya ulinzi pamoja na goalkeeper wao. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni wale washambuliaji wa FC Bravos do Maquis kuweza kufanya tu mikimbio nyuma ya safu ya mwisho ya ulinzi ya FC Lupopo, na kama unavyoelewa tena Sami au Samuel Neves Bengui Sami anapiga mpira mrefu nyuma ya Francisco Kabwema ambaye umeona amefanya mikimbio hapa na kuweza kuzalisha shambulizi la hatari. Kwa hiyo waliwavuta FC Lupopo kuja kupress, kisha wakaangalia jinsi gani wanaweza kuexploit eneo la linalopatikana nyuma ya safu yao ya ulinzi. Kwa hiyo wanapaswa zaidi kuangalia jinsi gani ambapo wanatakiwa kuwazuia hawa FC Bravos do Maquis katika namna ambapo wanapenda kushambulia katika staili hiyo. Umeelewa? Lakini vile vile hawa jamaa wanapenda zaidi kushambulia maeneo ya pembeni kwa sababu kama nilivyotoka kuelezea, fullback wao especially Estevao Ferreira wanapenda kucheza juu zaidi. Umeelewa? Wanacheza juu zaidi na kutengeneza zaidi mashambulizi. Kwa hiyo mara nyingi hupendelea kutumia cross, na as long as wachezaji wengi wa FC Bravos do Maquis wanapenda kucheza ndani ya box, manake katika mchezo dhidi ya FC Lupopo bao la pili la ushindi ambalo limefungwa liliweza kufungwa na beki Sami ambaye alipanda juu, ni beki wa kati kabisa, alipanda juu kwenda kuongeza idadi kwenye eneo la box la timu ya FC Lupopo na kuweza kupiga mpira wa kichwa ambao ulienda kuzalisha bao la pili. Kwa hiyo tunapaswa kuangalia zaidi wale mafullbacks wao especially wanapopanda pindi ambapo wanakuja kutengeneza mashambulizi. Ni miongoni mwa strength zao kubwa sana, maeneo ya pembeni wanapenda sana kuyatumia, umeelewa? Kwa hiyo ni aina hiyo ya mchezaji. Lakini miongoni mwa udhaifu wao sasa, udhaifu wao ambao ni notice ni pamoja na jinsi ambavyo wanakumbana na changamoto ku escape ile pressure pindi ambapo wanapata ile excessive pressure, umeelewa? Pindi ambapo watapresiwa vizuri kwenye eneo lao, manake wanaweza kufanya makosa. Kwa hiyo Simba wanaweza wakatry kujaribu kwa press kwa nguvu, especially wanapoanza kuanzisha mashambulizi yao na kupelekea kushindwa kucheza au kuwa na utulivu kwenye eneo lao na kupelekea kuweza kuforce zile turnovers na kuweza kuwafunga mabao ya mapema ya kuamua mechi. Mpaka kuja kurudi mchezoni tayari wameshakuwa na mlima mgumu wa kuweza kupanda na hatimaye tunaweza tukapata ushindi na kuondoka na pointi 3, au sio? Mimi ni Heavyweight Dula ambaye nimekuwa nikikuletea updates hizi. Naomba usisahau kusubscribe channel yetu ya Simba Pro, lakini unaweza kunifuata kule Instagram, napatikana kama heavyweight_Dula, au sio? Lakini vile vile kama bado hujajiunga kwenye group letu la WhatsApp, unachelewa mzee. Hakikisha unatuma message kwa namba 0626629644 ili tuweze kukupa utaratibu wa jinsi gani ambavyo unaweza kujiunga kwenye group letu la Simba Pro. Kwa leo sina la ziada, tukutane kwenye video zijazo.